Manner. From the trenches to the plaza, same grammar. Love and unity, that a the mantra. Hands up high for the Most High. Every tongue, every tribe, we are one side. If you're hurting, come inside, we no divide. Channel of peace, God a the guide. Dr. Bamba, one man army. Welcome to my channel, come rally. We spread love and unity across the world. Every boy, every girl, let the banner unfurl. Dr. Bamba, one man army. Heart clean, spirit on fire, so calmly. We spread love and unity across the world, across the world, across the world. Hey! From Kingston straight back.
So hello guys, nimewasalimia sana na natumai kila mmoja pahali mlipo mko sawa. Nimeonelea ni vizuri at least tuweze kuwaonyesha ile eulogy niliweza kuambia ya mamake pastor. Ndiye huyu anaitwa mama, anaitwa Karen. Jina lake ni Karen Ouma. Karen Ouma jina yake ndiyo hii hapa, Karen Ouma. Yes, nilitaka ndio tuweze kwenda polepole, ndio watu walikuwa nasema hawakuona picha yake pastor, na nikaona badala ya kujitetea ama tukae kama tunakaa tunajitetea kwa wale ambao wanasema tunafanya vitu fake fake, nikaona ni vizuri wakati mwingine we don't need words, we don't need words to fight for ourselves. Tunahitaji wakati mwingine vitu za kuonyesha, ndio mwenye anataka kuelewa aelewe kupitia hii ukweli ndio huu. Manake kuna watu ambao tu kazi yao wameamua ni kupiga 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 na kupinga. Now that is why nika make sure ile kichapo nilisema itatafutwa mpaka ipatikane, ndio hii sasa iko hapa karibu. Na itabidi wakati mwingine hata kama nikikusomea at least wakati mwingine na wewe pia hapo utajisomea. Aha. Hii ndio ilikuwa program ya funeral. Nikikunja hivi I think kila mmoja ataweza kuiona vizuri. Sijui kama director unaweza kuiona ikiwa vizuri ama nikaribie.
Iko sawa.
Iko sawa? Inasomeka vizuri? I think wenye mngetaka kusoma kila kitu kwa hiyo mazishi vile ilikuwa hapo, I think unaweza screenshot ikifika hapo alafu uweze kusoma wewe mwenyewe ndio ikupatie ukweli wa mambo. Tukiendelea ndio tuweze kufika pali picha iliyoko. So guys, we are not here kupigana na watu. Sisi tulikuwa hapa mazishi, ingawaje mambo inaendelea na kuchemka. So that is the program, funeral program for the late Karen Ouma. Yes. Tukikuja pande ingine tuko na eulogy of the late Karen Ouma. Hizi page mbili hapo ndio nitaanzia kukusomea ndio uweze kuelewa. Ndio uweze kuelewa. Sijui kama director unaweza kuzoom ndio kila kitu ieleweke. Inaeleweka? Na naona iko sawa?
Kidogo tu kuna details mingi. Step by step. Yes.
Iko sawa?
Yeah.
So kwa wale ambao hawana hiyo time ya kuscreenshot na aweze kusoma, maybe I can read for you uweze kuelewa. Eulogy of the late Karen Ouma. Birth. The late Karen Ouma was born in 1946 in Kowili village, Kowili sublocation, Homa Bay County. She was the daughter to the late Joa Agar Abat, the late Joash Agar Abat and Dusila Aoko Agar. She was a sister to the late Samuel Oyuga, David Okumu, Nelson Odaya, John Okoth, Dr. Tom Kwasa, Samuel Obat, Kennedy Obat, George Obat, Grace Adoyo, the late Professor Ojudo, the late Odongo Kwasa, Roslyn Arucho, Mrs. Unita Kokeo and Yukabeth Kwasa. Rosaline Arucho, Mrs. Unita Okeyo and Yukabeth, she was a sister-in-law to Birigita Orege, Karina, Karen, Salome, Trufena, Elsa, Rodan, Margaret, and Lucia. Yes, her brother-in-law include the late Colonel Opio, George Odeno, Jordan Ogol, Monase Odero, Ogweno Omisa, Owino Omisa, and Joseph Magio. Education. The late Karen Ouma began her early education at Oriwo Primary School from 1953 to 1956. She was later transferred to Mititi Primary School in 1957, where she completed her studies in 1959. Work. The late Karen Auma worked as a businesswoman, a profession she practiced diligently until her demise. Tunaendelea. Hiyo ilikuwa
Sasa nani Mr. Ndolo, kwa wenye umesoma hapo kwa hiyo list ya watu wake. Unajua watu wengi wanajua hawajui Pastor Elijah real name. Ungewaambia ile imeandikwa hapo.
Si anaitwa Samuel, wanamuitanga Samuel. I think wanamuitanga Samuel.
Ni Samuel.
Yeah, I think wanamuitanga Samuel. Haya, tunataka kuendelea. Yeah. Sasa ikifika hapo tuko na picha ambazo siwezi kueleza kwa majina, mandake hizi ni picha ambako sasa nitaweza tuende na wewe ukiangalia moja kwa moja hadi ifikie pahali pasta mwenyewe ako. Pahali pasta mwenyewe ako. Sasa hizi ni picha. Poleni, kuna ka upepo.
Shika hii edge na hii edge.
Ama kwanza nigeuze hivi.
Shika hii edge na hii edge.
Acha kwanza nigeuze hivi, naona kama isumbui.
Itaficha hivi.
Haitaficha. Kuna vile nitaishika hivi, haitaficha, nitalainisha yote. Hivi I think ikiwa hivi sasa Aje?
Ishike hivyo nakwambia. Ikiwa wide. Shika hii side na hii side.
Hivi.
Eh, hivyo exactly.
Okay. Na ya pasta ni hii, sijui kama utaanzia na ya pasta.
Pastor.
Ya pasta unaiona vizuri? Ama nikaribishe hapo?
Acha nione.
Inaonekana? Eh? Vizuri kabisa.
Vizuri.
Akiwa ameshika mtoto, si ndio?
Kuna hiyo ingine pia pastor akiwa ana graduate.
Wapi hapo?
Kwa hapo.
Ni yeye? Ha, ni yeye huyu bado.
Yes.
Haya. Hawa wengine nao ni familia ambao siwezi kuwataja kwa majina mimi. Sijui kama wanaonekana vizuri ama nirudishe nyuma kidogo.
Sawa.
Wako sawa? Inaonekana kabisa?
Yes.
Kabisa kabisa, kila mtu kwa sura na mpaka wako chini, kutoka juu mpaka chini wanaonekana wote. Na ya pasta imeonekana clear. Nataka ionekane clear kabisa kwa sura. Eh? Haya. Iko sawa?
Kabisa.
Haya. Tukiendelea Nini?
Hii stuff ina nini?
Nini?
Kamera.
Eh. Ina?
Ina blink battery inaweza zima anytime.
Haya, sasa sawa, haina shida, tunaendelea tu. Sasa nataka nikusomee mambo ya na church na nini hapa, kila kitu nataka uchukue.
Kidogo tu. Kidogo kidogo kidogo, hiyo light imekuwa mingi. Okay.
So hiyo sasa ndio kuhusu church vile unaona, I think unaweza kusoma juu nataka kwanza uzumiwe na director, alafu na mimi nitakusomea tukiendelea. Umeweza kuzoom vizuri director? Kila kitu. So I can read for them, eh? Haya, nao hapa sasa ni mambo na church. The late Karen Auma was born and raised in a Christian family by devoted parents. She was baptized and confirmed in the Seventh Day Adventist Church at Ranendege, SDA Church in Ranen Conference. Marriage life. The late Karen Auma met her late husband Alex Oguta Aguyo, Alex Oguta Aguyo, and they got married in 1962. They were blessed with nine children, namely Linet Akinyi, the late Jedida Achieng, Jerem Oguta, Joyce Tom, the late Beatrice Otieno, Rose Otieno, Bernard Oguta, Pastor Samuel Oguta. I think sasa huyo ndiye pastor, si ndio? Pastor Samuel Oguta, Pastor Victor Oguta. Her other children include Paulina Margaret, Rose Esther, Zachary Oguyo, Josephine, Malaysia Emmanuel, Jared, John, and Linda Arunga. She was mother-in-law to Vivian Jerim, Sensa Bernard, Maureen Meroleng, Mary Triza. Her other daughters-in-law include Olga, Sharon, Brenda, and Ruth. Her son-in-law include the late Jared, Jack, Job Charles, Elder Tom Omolo, Jacob, Simon, the late Atonga, and Ragita. Illness and demise. The late Karen Auma enjoyed good health for most of her life. She started ailing on 29th November 2025 when she developed high blood pressure and diabetes. She received treatment at Life Care Hospital, Chiron Hospital, Kisii, Migori Level 5 Hospital, and Ranen Adventist Hospital. Despite her diagnosis, she had a stable health until that fateful afternoon when she finally fell due to heart attack at the age of 80 years. She survived with 46 grandchildren and 27 great-grandchildren. She will be remembered. Eh?
47?
She survived with 46 grandchildren and 27 great-grandchildren. She will be remembered for her humility, special gift of encouragement or orderliness, devotion to the service of God, and a disciplinarian. Tribute. We thank God for the year He gave us with our mom. May her soul rest in peace as we wait for that resurrection morning. We continue still. Hapa kuna sasa wimbo ni za zile ziliimbwa za kinyumbani kwao, sasa za Kijaluo, sasa ambazo sisi hatungeweza. Maybe kama wewe ni fan wetu Mjaluo utaweza kuendelea na hii, utaweza kuimba hapo sasa wewe mwenyewe. Sijui kama inasomeka, utaweza kuzoom kila kitu iweze kueleweka. Director. Eh?
Na zoom, ndo na zoom.
Na zoom, eh? Kila kitu ina zoom, eh?
Sawa.
Iko sawa kabisa. For those who are asking, where is the picture of the pastor, kwa hiyo kichapo ya eulogy ya Karen Auma, ilikuwa wengine tu ni vita tu wanatafuta na wengine tu kutaka kutueneza kwa njia ambayo haifai. So guys, hiyo sisi tulimaliza. Ni vile tu niliona wale watu wana comment vitu mbaya mbaya pale, ikakuwa ni muhimu sana. I think kuna watu walikuwa wanatafuta vita na singependa iweze kuendelea, manake we are not here to fight anybody. So we are grateful for those who are commenting very positively na yale mambo yanaendelea, na wale waliweza kupatia pastor wetu pole zake, na pia wale waliweza hata kucongratulate team, manake kuna watu hawaonangi tu uzuri, wanaowezanga tu kuona mabaya. Na kwa hii dunia sidhani kuna mtu ambaye ameumbwa akiwa amekamilika ati ni mzuri sana. But for those who are fighting with us, I think wanafikiria wao ni wakamilifu sana na ni wazuri sana. So kwa wale wanatutafutia makosa hivi hivi ndio tuanguke, remember there is a living God. Wewe unachotupangia, wacha tuseme kunaye anatupigania. So guys, nimefurahia sana kupata hii eulogy juu ilikuwa ni stress kwangu, manake ni kama niliweka video ile tukiwa pale na Pastor Elijah na tukizungumza barabarani na fan mwingine, watu wanaona tu vitu za kuongea ongea hapo. Sisi we are not here to fake.
Mambo za mazishi. So nawapenda sana fans wale mnaendelea na kuniwatch, tafadhalini msininyime like zenyu, tafadhalini msininyime subscription. I don't know why people wamekawia sana bila kuniongezea subscription, but I'm here to say sorry kama kuna jambo lolote ambalo nilifanya la kuzuia unipatie subscription yako, at least uweze kunitake to another level. Hata mimi naweza furahia nikiona sasa nimeanza kufika kiwango ingine ya 20,000, 30,000, 50, iende tu, at least iweze kuenda ikienda ikienda ikienda. So sijui ni nini ingine nafaa ni wa update, manake mambo ni mingi na hatujachoka, bado tunaendelea kujikaza, but hata bila kuambia chochote, I think you are still continue watching Senior Dave TV na unaweza kupata update zote na chochote kinaendelea tunaweka wazi.
Unaona Pastor Charles anatupigia.
Eh?
Charles anatupigia.
Eh.
Sijui amenitext WhatsApp anasema sijui ati tuende, sijui kuna kitu imefanyika.
Wapi iko?
Hapa chini. Ati sijui Bravo, sijui amefanya nini. Twende.
So guys,
Hizi mambo gani?
Tumekuwa na kibarua ngumu, but wacha ikue sasa. Hapa tutaanza tena kutembea ama tena ni
Ile nduthi.
sasa nduthi na vile wanalipisha expensive, very expensive.
Tutafanyaje?
Hii safari mabwana ni kubwa. Eh? Hizi masafari ni kubwa.
Fanyaje? Unajua, chukue nini?
Eh?
Nichukue hiyo bag ya kamera juu. Unaona ananiambia nikuje na kamera mbio.
Kamera.
Eh, si unaona?
Bag ya kamera.
Soma hapa.
Eh?
Niambia sijui nitoke na kamera, sijui bag na kamera.
Wa.
Kimbie.
Na sasa si hiyo ni pale inahitaji nini hiyo stand ya kamera ama nini?
Stand na hiyo bag.
Na bag.
Eh, ndio tuweze enda na betri bila betri. Tuharakishe.
Sasa ulikuwa umekula ama ulikuwa umekunywa maji ama?
Nitakula tu masaa ingine maana.
Mimi nilikuwa na kaimati nimebakisha sijui ama niende, utanigojea hapa niende kama huko umekula.
Haina shida. Wacha niende nichukue, hata sinaweza kuachia hii kamera ukae na tu bag mbio mbio.
Eh, sawa sawa. Eh? Uchukue hizo mandazi bwana.
Sawa sawa. Ndolo ameenda kuchukua hizo mandazi. Tunapigiwa simu hapa guys. Wenye wajaona eulogy, wenye wamekuwa kwa hiyo video ya Ndolo. The eulogy ndo hii. Na tunasema bana o maheta. Eh, bombo. Maheta wote. Mungu aendelee kuwaweka. Ndo muzidi kuona mibaraka na mibaraka na mibaraka ikitumiminia kama mvua. Eh, na mimi ambia watu guys, kuna ngoma tumedrop into Boom Blessing.
Yeki.
Unaona na bagi?
Yes.
Na naambia watu mwenye anasema ati hatujafanya nini aende huko. Na ututu mandazi ulitununua wapi?
Eh, mazee.
Tudhi, gue bagi.
So si at least ungeshare hizi mandazi tushare uweze kukula. Juu utashika utakata na karatasi hivi, wacha nikuonyeshe juu.
Mimi nitarusha kwa mfuko.
Ah, zinatakanga unakata hivi. Na karatasi hivi.
Mimi nitarusha hizi kwa mfuko hizi.
Si ndio?
Eh. Umeona tungechukua tu hata nduthi, mimi siwezi kosa kachuani mahali.
Wanalipisha expensive. Unajua mimi nilibakisha tu ile pesa nilikuwa nimekula nini, nimechukua hii mandazi.
Tukiti. Na hiyo bag ni nzito. Imewekwa mawe. Tuingilie tuchukulie pale. Hatuwezi kosa nini pale.
Kuna ule jamaa alikuwa ameanza kuwa
Mwenye alikuwa ametubeba, mwenye alitubeba tukitoka pale chini, si alikuwa pale?
Kuna mwenye alikuwa ameanza kuwa rafiki yetu hapa lakini bado namuogopa.
Mimi huko hata sinaogopa kuongea na watu. Naogopa kuongea na watu.
Ama ufanye hivi, watu wasione kama tunaenda tukiwa rekodi kwa barabara. Unajua huku tuko na vita mingi sana.
Eh, huko hata sitaki kutembea na kamera. Si uliona vile jana?
Unajua sasa kutembea kwanza na kamera huku inakuwa very tricky. Hebu zima kwanza hiyo nini.
Twende basi, twende.
Eh.
One man army. Yeah. Welcome, welcome to the family. Clicking, see the banner, big smile on me face. Holy manna, from the trenches to the plaza, same grammar. Love and unity, that a the mantra. Hands up high for the Most High. Every tongue, every tribe, we are one.
Channel